Moja kwa moja basi, mtazamaji, ni kwamba kwa mara nyingine kisa cha mgogoro wa binadamu na wanyamapori kimeripotiwa nchini, wakati huu katika kaunti ya Isiolo. Wanandoa wamesimulia walivyokumbana na tishio la maisha uso kwa macho baada ya kushambuliwa na simba huko Isiolo. Michael Apayu na Susan Chebet wanapokea matibabu hospitalini huku wakiomba serikali kuwasaidia kuendeleza maisha yao kwa sababu hawawezi kufanya kazi katika hali hiyo.
Katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo, wanandoa walioponea chupuchupu kuliwa na simba wanauguza majeraha. Michael Apayu na Susan Chebet wana majeraha tele katika mili yao kuthibitisha namna walivyomenyana na kukabiliana na simba huyo kabla ya kunusurika na kuja kushusha pumzi hospitalini. Wanasema walikuwa wametoka mwituni kutema kuni katika wadi ya Burati.
Kwanza ilikuja ikaa imefukuza mwanamke juu ndio alikuwa nyuma. Mwanamke akanipita mbele yangu. Sasa mimi ikanirukia ndio ikaniangusha chini. Ikaanza kunikanyangia chini.
Kunirukia mimi sasa, mseke akaweza venye akaweza namna ya kuamka.
Kulingana nao, haikuwa rahisi kwao na ilibidi washirikiane katika makabiliano ya kujinasua kutoka kwa meno na kucha kali za simba.
Nilikuwa na panga, alafu panga ilikuwa kando. Ndio nikamwambia kuja nipatilishie panga. Sasa wakati amekuja akanipatilishia panga, ndio nikampiga panga, ndio akarukia mwanamke, bibi yangu sasa. Akamuuma mguu yote mbili na alikuwa amekatalia kwa mguu kabisa.
Waathiriwa hawa wanaomba serikali kuwasaidia sababu sasa hawawezi kufanya kazi kama kawaida.
Tunahisi kwamba imetupa saizi mzigo yenye hatukuwa tumetarajia. We are not financially stable, so hiyo ni kitu ambayo imetupata kwa ghafla.
Kisa hiki kimeibuka kuwa cha punde zaidi kati ya vingi vya mgogoro wa binadamu na wanyamapori ambavyo sasa vinahitajika kudhibitiwa. Laban Shaban, NTV.